Ambao wanasimamiwa na kampuni ya Rosa Association hapa nchini Kenya wamedokeza kuwa wangetaka meneja Rosa ambaye kwa sasa anazuiliwa rumande aachiliwe huru. Federicco Rosa alifikishwa mahakamani jijini Nairobi ambapo anadaiwa kujihusisha katika kueneza utumizi wa dawa za kusisimua misuli kati ya wanariadha wa Kenya.
Wanariadha 18 kutoka kampuni ya Rosa Associates walikongamana mjini Eldoret huku wakimtetea meneja wa kampuni hiyo Federicco Rosa kutokana na madai ya kujihusisha na kueneza dawa za kusisimua misuli hapa nchini. Asbel Kiprop, Stanley Biwott na Jemima Sumgong walihutubia kikao cha wanahabari mjini Eldoret.
Nimekuwa huko for so long, 2007, this now the seventh year, na sijawahi sikia na sijawahi ona kwa hiyo kampuni ama kwa watu wenyewe wakihusishwa ama wakituhusisha na mambo na madawa.
Thing has caused us a lot of discomfort, especially now when we are preparing for the Olympic Games. We'd like to call on the government to help us in this case in helping to find the truth, not actually to grilling innocent people in courts.
Rosa alifikishwa katika mahakama ya Kibera hapa jijini Nairobi na ikaamuliwa asalie rumande hadi siku ya Ijumaa huku uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, kocha wa asili ya Kiitaliano Claudio Berardelli ambaye alikuwa mfanyikazi wa shirika la Rosa pia alikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Milimani. Wanariadha tajika kama vile Janeth Jepkosgei, Mercy Cherono, Eunice Sum na Alfred Kirwa walihudhuria kesi ya Claudio Berardelli. Berardelli pia atasalia rumande hadi kesi yake itakaposikizwa wiki ijayo. Lynn Wachira, KTN Michezo.